Asante sana Spika na wanabunge wenzangu. Mimi ni Wajackoyah Junior. Chama yetu ni Roots Party ya bangi. Vuta bangi ufikirie vizuri. Tunataka tuongelee hii mada ya venye nani anaweza toa Raila, nani anaweza toa Ruto kwa kiti 2027. Lakini before tuongee hiyo, hii mmekubali imeenda? Ami niko na swali. Mnasema 2027, hii imeenda? Hakuna kitu imeenda wananchi. Hii kitu bado iko. Kama unaona ume lose hope, go home, enda ulime huko nyumbani, juu tuko karibu kuanza maandamano. Wale watu wanasema hawezi enda maandamano, enda ushago ukae home. My friend, na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, kama unaona huwezi maandamano, ukiona hutaki kuenda maandamano, pea Wajackoyah aende maandamano, pea Babu Owino aende maandamano, pea Simba Arati aende maandamano, pea Ledama aende maandamano, ende tulie Dubai, uangalie news. William Samoei Ruto ni gaidi moja ambaye hufai kufanya maandamano leo Monday eti yo tunapumzika. Mimi nashangaa na watu wa Kenya. Niliwaambia juzi hapa, maandamano yenye inaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti, maandamano inafanywa usiku na mchana.
Hakuna kulala.
Ini dero ino kawo kitano kawo wasumbuni. Maandamano yenye tunafaa kufanya hii itoe William Samoei Ruto ni maandamano kufanywa usiku na 24 hours.
Na Wajackoyah.
Na tuende na shift. Maandamano yeye na shift. Na mimi kama Wajackoyah Junior nitaenda maandamano usiku ndio nipate kitu. Maandamano ikuwe ya shift. Kama mnaishi kwa nyumba watu watatu, mmoja aende asubuhi arudi saa 6. Wewe ukirudi saa 6 hand over mawe, pea huyu mwingine aende saa 6 atoke 6. Pea huyu mwingine 6 mpaka saa 6 usiku tu shift. Tutatoa huyo jamaa kwa kiti 2027. Kwa vile naona sasa hivi mnasema hii imeenda na hii bado haijaenda. Wacha niwapangie venye itakuwa 2027. 2027 kama Raila Amolo Odinga hatasimama, Wajackoyah president, Babu Owino deputy, Kalonzo achana na Kalonzo. Mnaweza kunywa supu kwa State House, supu. Supu. Wajackoyah president 2027 kama mmechoka na hii. Babu Owino deputy. Simba Arati chairman wa IEBC. Kama hutaki go home, tunataka mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti, na ndio tunapanga. Simba ni chairman wa IEBC. Ledama huyu anaenda kuwa prime minister. Na tunachukua hii kitu asubuhi kuweka Raila Amolo Odinga ako na roho ya huruma, hawezi chukua kiti kama Ruto ako pale. Raila Amolo Odinga kaa kando, peana advice, wewe enda hivi, rudi hivi, kuwa kama coach. Tunachukua hii kitu asubuhi. Then saa hizi mkilia mkisema eti mnalaumu Wakikuyu. Nataka leo niwaambie kitu kimoja. Mkilaumu Wakikuyu mnasahau Waluhya. Nauliza, mnasahau Waluhya? Kama si Waluhya na njaa yao ya koti yao ya Chebukati, kipara bila pesa, mlemavu kwenda kuchukua pesa, hatungekuwa tunaenda maandamano. Kama si Chebukati, kipara bila pesa, hatungekuwa sasa tuko pale tukiongea mambo na bipartisan talks. Na kama ingekuwa Chebukati, watu wangekuwa kwenda pale kuwasha kando eti mtu alikufa. Kwa hivyo saa hizi mkisema Wakikuyu, Wakikuyu tunawajua. Hiyo ni kuanzia kitambo. Angalia wakati wa Jaramogi na huyu baba ya Uhuru. Baba ya Uhuru alikuwa na kunia huko bure huko. Kama si Jaramogi Odinga kwenda kumtoa pale, angekufa, angekufia huko. Hapo ndo alitusaliti. Mimi nashangaa Raila Amolo Odinga alifanyaje deal na Uhuru Kenyatta wakati anasahau huyo huyo Mkikuyu na ni huyo huyo kijana baba yake alioshwa na baba yake huko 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 nyuma huko. Raila Amolo Odinga anaenda kuseal deal eti nimekupea kila kitu. Eti tuko na deep state. Makachieta. Eti tunasema mko na deep state. Si ilienda. Tunang'ania sasa hiyo kitu rudi. Wacha niwaambie kitu kimoja. Sasa hizi mkilaumu Wakikuyu, anza na Mluhya. Kwani Mkikuyu gani mliona IEBC? Samara ngo. Mkikuyu gani mliona IEBC?
Hakuna Mkikuyu alikuwa IEBC. Mwenye alikuwa IEBC ni huyu kiwete, kipara bila pesa, Chebukati, huyo ndiye alipeana hiyo kitu.
Waluya ndio waliuza nchi.
Waluya ndo waliuza nchi. Wakikuyu tumewazoea kusaliti watu. Kama sio Mluya tungekuwa tunapitia shida sahihi.
Kama si Waluya,
Hatungekuwa tunapitia shida sahihi. Na mimi siogopi, kama wewe ni Mluya hiyo ni shida yako.
mwambie asikie, Deno asikie.
Kama sio Waluya hatungekuwa tunapitia hii shida sahihi.
Deno wacha kutupima kupiga kura.
Wacha niwaambie kwenye kulifanyika. Wakati wa kutangaza, wakati sawa, one minute.
Hawa wanatubeba ufala.
Wakati wa kutangaza mwenye anakalia kiti Chebukati na hiyo kipara yake inakaa kama mlemavu, alitoka kwa rumu yake huko na alitoka huko na list ambayo haikuwa ya IEBC.
Hadi anasema tupige kura. Tusi Deno.
Alikuja katangaza nayo Ruto. Alafu mnakuja mnatuambia eti Wakikuyu walituosha. Hakuna Mkikuyu aliosha watu. Mimi nasema chama yetu ya Roots Party iko imara, na kama mnaogopa kuendea hii kitu, tutaendea. Maandamano ni usiku na mchana. Kama hutaki go home. I'm done.